Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu na hongera kwa kongamano ambalo limetamatika siku ya Jumamosi. Tumemwona Mungu sana katika kongamano hilo la siku 4, kongamano la kitaifa. Tunafahamu kwamba mtumishi wa Mungu alitangaza kongamano lingine kubwa ambalo litaanza tarehe 5 hadi tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka huu 2024, ambako kutakuwa na waimbaji mbalimbali. Atakuwepo Christopher Mwahangila, atakuwepo pia Upendo Nkone na waimbaji mbalimbali wengine ambao tutazidi kuwatangazia kadiri siku zinavyozidi kwenda. Karibu katika kipindi cha Yaliyovuma, na ni kipindi ambacho kinakuletea matukio yale yote ambayo yametokea katika kongamano ndani ya siku 4 ndani ya ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoch Akio. Twende tukatazame baadhi ya matukio haya ambayo tuliona Mungu akimtumia mtumishi wake Nabii Rabili Akio kuyatenda.
Ajali ya meli MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 mwezi wa 5. Kwa wale mliokuwa mkisikia katika ile ajali ya meli kwamba kuna mtoto mdogo aliokolewa kupitia mkungu wa ndizi, namshukuru Mungu niko madhabahu hii. Na katika hiyo ajali nilikuwa na wazazi wangu wote wawili, baba na mama, na wote walifariki. Jinsi nilivyookolewa wakati meli MV Bukoba inazama, nikiwa na wazazi wangu wote, baba alitangulia kufariki, akabaki mama akiwa amenibeba. Wakati meli inazama, mamangu alikuwa akihangaika jinsi gani tutajiokoa na ajali. Lakini sehemu tulikuwa tumekaa kulikuwa na mikungu ya ndizi walikuwa wakisafirisha abiria. Mama alitamka neno moja akisema kwamba siwezi kufa nikimwona mwanangu. Aliweza kunirusha akijua kwamba ninaenda kuokolewa, lakini bahati nzuri ule mkungu wa ndizi, kama ushawahi kukata ile ndizi, kile kikonyo chake cha mwisho, alivyonirusha ule mkungu wa ndizi ukachoma sehemu ya tumbo, ukaloa shati niliyokuwa nimevaa. Nikabaki naning'inia juu ya mkungu wa ndizi, mama naye akawa ameondoka. Nikabaki ninalia nahangaika na waita wazazi wangu, lakini sikuweza kuwaona. Bahati mbaya nikawa nimekunywa maji na kupoteza fahamu. Waokoaji walivyofika eneo la tukio walikuta juu ya mkungu wa ndizi.